Wangu jina lake ni Neema Kisangara Kishuka.
And the interpreter, her name is Neema Kisangara Kishuka.
Unaona nimeweka majina yote matatu mahali hapo kwa sababu tayari ameolewa,
You said I put all three names because she's married.
ana mume na ana watoto.
She has a husband and she has children.
Sijui kama mume wake ako mahali hapa, anaweza kusimama.
I don't know if her husband is here, he may stand.
Ah, ndiyo mume wake. Asante sana, karibu sana.
Thank you, welcome.
Wametokea mbali sana, wametembeza karibu masaa 10 na wameona wapate kuja kushirikia kwenye mkutano hii.
They came far away to drive about 10 hours, and they see to come to participate on this service for today.
Na kwa kweli ninaona kuna wageni wengi sana,
And I see we have a lot of visitors today.
na wengine siwajui majina,
And other, I don't even know their names.
wengine hawanifahamu, wengine wamenifahamu, ila kwa heshima
Other, they don't even know me. Other, they know me. But by respect or honor,
mimi nasema yeye ndiyo kiongozi wa Wakongomani, ndivyo mimi ninamemuita,
he said like the leader of the Congo man, that is how he's called.
ambaye alikuwa na community kubwa,
The one that he had a wonderful community.
bado angali anaongoza na kufanya kazi,
He is leading and doing work.
haijalishi majira na nyakati, ila wakati tunamuona sharti tumpatie heshima yake.
It doesn't matter the season and the time. But when we see him here, we have to give him his respect.
Amen.
Amen.
Kama sikosei,
If I don't mistake,
in 2015
2015, when he was here,
wakati nilikuwa mahali hapa, sitaki waniambie jina,
I don't want him to tell me the name.
nasema jina yake ilikuwa Masia.
I think his name was Masia.
Jina. Kwa hiyo tunawasalimu nyote na tunawakaribisha kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We welcome you all in the name of Jesus.
Kuna wandugu wengine ambao wametokea London, wengine wametokea kona mbalimbali, na nyinyi wote tumewakaribisha kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
There is other people that they come from London. There is people that came from different corners. And you all welcome you all in the name of Jesus.
Siwezi kosa kumkaribisha.
I cannot stop to welcome.
Kwa Kifaransa tunasema cousin, kwa Kiswahili tunasema binamu. Nimemwona kwa mahali hapa.
I see he's here.
Hebu simama upate kusema haleluya kwa kanisa papa yuko.
Just say hallelujah.
Hey, angalia sasa. Mumeelewa ile ambayo ninazungumzia? Acha niseme mwingine lugha kusudi mpate kuelewa.
Let me say in another language so that you can understand.
Yule ambaye unafikiria haiko ndugu yako, haiko rafiki yako, umwite binamu, kwa sababu kama unamwita cousin,
The one that thinks is not your brother, is not your friend. Call him your cousin. Because when you call him your cousin, everything is good.
kila kitu inafanya nini, inakuwa sawa, unamuona kama vile ndugu wa karibu.
And you see like a brethren from near.
Mkutano wote mzima tumewakaribisha kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
And all the service, we welcome you all in the name of the Lord.
Tumewapenda, tumewafurahia.
We love you all. We are happy.
Kwa hiyo wakati tunawakaribisha, acha tupate kumkaribisha Bwana wa mabwana.
So when you welcome, let us welcome Jesus as we stand.
Tunaposimama tupige makofi na vigelegele, tunamshangilia wakati tunamkaribisha Bwana.
Let us clap our hands and glorify him, welcoming God.
Amen.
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 Kwa hiyo unaweza kuketi, na ninaamini siku ya leo itakuwa siku ambayo itakufurahisha.
You may have a seat. And I know today will be a wonderful day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bila kukawia, enda kuingia kwenye neno la Bwana
Without delay, we are going to enter into the Word of God
na kuingia kwenye kipindi ambayo imetuweka mahali hapa.
and to enter into the section that brought us all here.
Wakati mwingine unaweza kujiuliza ni nini inaendelea,
You may ask yourself, what is going on?
ila siku ya leo ni siku ambayo tunaenda kuweka watu wakfu mbele ya Bwana
Today, this day is the day that we are going to ordain people before God
na kuwapaka mafuta
and to put anointing
kwa ajili ya kazi ambayo wameitiwa kuifanya.
because of the work that they were called to do.
Amen.
Amen.
Na tuna watu watatu ambao tutaenda kuombea kwa siku ya leo.
And we have three people that we are going to pray for today.
Tutaenda kuombea shemasi mmoja,
We are going to pray for one deacon.
tutaenda kuombea mzee wa kanisa mmoja, na tunaenda kuombea mchungaji wa mahali mmoja.
We are going to pray for one elder. And we are going to pray the leader, one leader.
Yaani tunaenda kuombea pastor mmoja,
We are going to pray for one pastor.
tunaenda kuombea mzee wa kanisa,
We are going to pray for elder.
na tunaenda kuombea shemasi.
And we are going to pray for deacon.
Ndiyo kazi ambayo imetuleta mahali hapa.
That is the work that brought us today here.
Ila kabla ya kuingia kwenye mkutano kama na huo,
But before we enter into that service,
tunataka kuwaeleza sisi ni wanani.
we want to tell you who are we.
Huduma ya Sayuni
Ministry of Zion, it didn't start here.
haikuanzia mahali hapa. Huduma ya Sayuni imeanzia Nouvelle-Zelande,
Ministry of Zion started in New Zealand,
mahali ambapo tuko na kanisa kubwa hapo.
where we have a big church,
Baadaye ikaenda Afrika,
and then it went Africa.
tuna makanisa hapo Afrika,
We have churches in Africa,
especially in Congo.
especially Congo.
Baadaye tukafika hapa Canada,
We come here in Canada.
na maono yetu zaidi ni kwenda kwenye ulimwengu mzima,
And our vision really to go into the world.
na ile ambayo tunasimamia,
And what we stand for today,
tunamwamini Mungu umoja,
we believe one God.
tunaamini ubatizo wa maji mengi,
We believe the baptism of much water.
tunaamini nguvu za Roho Mtakatifu,
We believe in the power of the Holy Spirit.
yaani ile uungu utatu
That three Trinity,
yote tunaiweka pamoja, tunajua kama Mungu ni umoja.
we put all together, and we know God is one.
Mwingine lugha ni kusema ya kwamba sisi ambao tumeleta huduma kama na hii mahali hapa
Another language we say, we, the one that bring this ministry like this here,
ni watu ambao wanamfuata Kristo
we are the people that follow Christ
na kumtambua kama yeye ndiye Bwana na Mwokozi wa maisha.
and believing in Him as the Lord and the Savior of our life.
Amen.
Amen.
Kuna mtu ako pamoja na sisi?
Is there somebody with us?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Na bila kukawia, tunaweza kuchukua Biblia zetu,
Without delay, we can get our word, our Bibles,
tuchukue Biblia zetu ili tupate kuingia kwenye neno la siku ya leo.
so we can go into the word of today.
Na wakati unachukua Biblia yako, anza kuiseti vizuri, kwanza kupekua karatasi kabla sijakupatia andiko,
And when you take your Bible, set it and open the verses before I give you the word or the scripture, so you can know what we are going to speak or where we are going.
kusudi ujue ni nini tunaiendea. Kwa sababu ni siku ya kuombea watu,
Because it's to a day of ordaining people,
kweli hatutakawia sana, tutaingia mara moja kwa andiko ambazo zimetuleta mahali hapa.
we are not going to take long. We are going to go in the word that have brought us here.
Tutafungua kitabu
We are going to open the book.
ya Matendo ya Mitume sura yake ya 13 mstari wa 2
The book of Acts chapter 13, verse 2,
mpaka wa 3.
all the way to 3.
Matendo ya Mitume sura yake ya 13
Acts chapter 13,
mstari wake wa 2
verse 3,
hadi wa 3.
verse 2 to 3.
Na tusikie Biblia inasema nini.
Let us hear what the word is saying.
Matendo ya Mitume sura yake ya 13
The book of Acts chapter 13,
mstari wake wa 2
verse 2, all the way to 3.
hadi wa 3. Sijui kama kuna mtu anaye Biblia ya Kiingereza mahali hapo, lakini mara moja mimi, asante sana kama kuna yule anaye Biblia ya Kiingereza anaweza akatusomea.
I don't know if anybody have thing.
Ni Swahili, karibu sana kwa Swahili.
Welcome.
Tunasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura 13 na mstari wa 2 inasema hivi: Nao walipokuwa wakitumikia Bwana na kufunga, Roho Mtakatifu akasema, mniwekee Barnaba na Saulo kwa kazi ile ambayo niliwaitia.
Haleluya.
Amena.
Amen. Maandiko inasema ya kwamba nao walipokuwa pamoja, kuna shauku ama kuna sababu ambayo ilituma wako pamoja.
The word say, and when they were together, there was a reason why they were together.
Walikuwa wanaomba, na pamoja kwa kuomba, baadaye Roho wa Bwana akazungumuza, akakagua watu, akachagua watu ili wapate kuwawekwa wakfu.
They were praying, and together as they pray, the Holy Spirit ministered, and he began to select people so they can be ordained.
Na hii kitabu ya Matendo tunasema Matendo ya Mitume.
And the book of Acts, we say Acts of the Apostles,
Yaani kisha Yesu kuondoka ndipo mitume wameanza kazi.
when Jesus left, that is when apostles started work.
Na wakati wameanza kazi aliwaambia msiondoke Yerusalemu kabla hamjapokea nguvu za Bwana.
And when they started work, he told them, don't go Don't leave Jerusalem without receiving the power of the God.
Na kisha wao kupokea nguvu za Bwana, Biblia inasema kazi ya Bwana ilianza.
And when they received the power of God, the Bible said the work of God began.
Na wakati kazi ilianza, walikaa pamoja kwa umoja, kwa nia moja.
And when the work began, they sat together in one unit and in one accord.
Walikuwa wanaifanya kazi ya Bwana.
They were doing the work of God.
Na pamoja kustahimili kwenye maombi,
As they were continuing into their prayers, the Bible says
Biblia inasema ya kwamba Roho wa Bwana akachagua watu
the Holy Spirit is selected people,
wale ambao inatakikana wafanye kazi.
the one that was supposed to work.
Ila kusudi upate kuelewa, mitume na wale wote ambao walikuwa wanakusanyika
But so that you can understand, apostles and those that they gathered,
walisahau ile ambayo inatakikana wafanye.
they forgot what they were supposed to do.
Wote walikuwa pamoja, wanachangia mkate pamoja, ila walisahau kwenda kuihubiri habari njema.
They were all together. They were eating bread together. But they forgot to go to preach the gospel.
Baadaye wakasema hii ambayo tuko tunaifanya
But after, they say what we are doing is not what we are called to do.
haiko ndio tumeitiwa kuifanya. Inatakikana tumuite Bwana atusaidie tupate kuchagua wale watu
We have to call on to God so He can help us. So we can ordain those people,
wale ambao wanastahili kwa kazi hii,
the one that they deserve this work,
ili na sisi twende tuihubiri habari njema.
so for us we can go as well to minister.
Hapa walikuwa wanazungumzia kwa ajili ya wale ambao tunaweza kusema mitume, wanafunzi, wale ambao walisa
They was talking about those that we say senders, the teachers, all the one that they came and joined with the church to partake through the work of God.
kwa kushughulikia kazi ya Bwana, kwa kushughulikia kazi ya Bwana.
To partake through the work of God.
Kama tunasoma maandiko ya Paulo,
When we read the writings of Paul,
wanasema kuna huduma tano ambayo iko.
he said there is 5 ministries.
Kuna mitume,
There is apostles,
kuna wainjilisti,
there is evangelists,
kuna wachungaji,
there is leaders.
kuna wanani wengine, manabii,
Who else? Is it apostles?
wachungaji, si mko mahali hapa,
Leaders, you hear?
na walimu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huduma tano ambao wamezungumzia mahali hapo.
5 ministries that they talk on.
Ila ukiangalia vizuri kwa hizo mahuduma zote
And when we look good, all those service,
tunachukua tu karibu kama vile huduma nne.
we take only 4.
Tunakamata wachungaji, tunakamata waevangelist,
We take leaders, we take evangelists,
wa nabii tunawakamata kidogo kidogo.
apostles, and prophets a little bit.
Wale mashemasi hao tunawasahau kwa sababu hawako mahali hapo,
Deacons we forget because they are not there,
ila ni wachungaji tu na wainjilisti ndio tunaweka mbele.
but they are leaders and evangelists, the one that we put.
Wakati tunazungumzia mitume,
When we talk about the apostles,
kila mtu anajiweka kuwa mtume
everyone put themselves to be apostles, depending on how you feel.
kulingana na jinsi amejisikia. Wakati tunasema overseer ama askofu,
When we say overseer,
wanajiweka jinsi inatakikana.
they put themselves the way they're supposed to put.
Ila kila kitu ama kila title iko na shurti yake
Every title has its own purpose, and it has its own reason.
na iko na sababu yake. Ila siku ya leo tutaenda kwenye title tatu na sababu tatu ya wale ambao wataombewa siku ya leo.
But today, we are going to go on 3 titles and the 3 reasons of them that they are going to be prayed today.
Kama vile tunaweza kuzungumzia yule shemasi
Like the way we talk about deacon that we are talking about now,
ambaye tuko tunazungumzia saa hizi. Maandiko inasema ya kwamba
the word says,
kisha kuchagua wale watu ambao wanaweza kuifanya kazi ya Bwana,
after selecting the one that they're supposed to do the work of God, they lay hands on them.
wakawekewa mikono. Na wakati waliwekewa mikono, wakaweka mafuta kwa ajili yao
And when they lay hands on them, they anoint them
ili wapate kuifanya kazi ya Bwana kwa uaminifu.
so they can do the work of God faithfully.
Hatuko tena mahali hapo kuambia shurti ambayo inatakikana waifuate,
We are not here to tell them the rules that they want to follow because they have already received it.
kwa sababu tayari wameipata. Mission yetu ni kuwawekea mikono
Our mission is to lay hands on them so they can be the leaders or the workers of the church.
na wanakuwa chombo ya kanisa. Bwana Yesu atusaidie sana.
Praise and may God help us.
Ikuwe kwa wachungaji, ikuwe kwa wazee, ikuwe kwa shemasi.
Even from to leaders, even to elders, even to deacons.
Ila siku ya leo tutaanza na kuombea mchungaji wa kanisa.
But today, we are going to start to pray for the leader of the church.
Na kwa majina ya kiongozi ambaye tuko tunaenda kuombea kama vile mchungaji wa kanisa kwa siku ya leo
The leader that we are going to pray of the church today,
ni Kishuka Ibrahimu.
his name is Kishuka Ibrahim.
Anaweza kusimama asogee hapa mbele tafadhali.
He may stand so he can come here.
Kama anaweza kusimama tupige makofi kwa ajili yake.
Let us clap because of him.
Siku ya leo tuko tunaenda kumpaka mafuta,
Today we are going to anoint him.
ama kwa ingine lugha Swahili nyingine tuko naenda kumtawaza kama vile mchungaji
Or to other language, we are going to worship him as a leader.
ambaye ameanzisha maono haya
The one that started this vision
hapa Canada.
here in Canada.
Haikukuwa rahisi kwake,
It wasn't easy for him.
amepitia kwenye mzani na mizani
He went through measurement and measurement
zaidi ya miaka na miaka.
for years and years.
Na siku ya leo tuko naenda kumpaka mafuta
And today, we are going to anoint him
kama vile mchungaji wa kanisa la Sayuni hapa Canada.
as the leader of Sayuni here in Canada.
Kwa hiyo ile ambayo nitakao
What I'm going to request,
mahali hapa, kama kuna wachungaji ambao wamejiunga pamoja na sisi,
if there is all the leaders that have been united with us today, you may stand and come in front.
wanaweza kusimama na wasogee huku mbele. Kama kuna mchungaji ambaye alikuja,
Leaders that came,
tunaweza kumweleza asogee mbele.
we say come forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Wachungaji wale ambao wako mahali hapa wanaweza kusogea mbele,
All the leaders that are here come forward.
na sote pamoja na wachungaji.
And all together with the leaders.
Wachungaji msogee pande hii.
Leaders come this side.
Sisi pamoja na wachungaji, wachungaji msogee pande hii.
All with the leaders. Leaders come this side.
Tunaenda kuombea mafuta kama na haya ambayo tutampaka mtumishi wa Bwana,
We are going to bless this oil that we are going to lay on the servant of God.
ipate kuwa mafuta ya ufungulivu, Roho wa Bwana apate kukaa juu yake kama vile alikaa juu ya Daudi.
So it can be the oil of deliverance. So the Holy Spirit can rest upon him like the way he rested on David.
Roho ya Bwana wakati tunaweka mafuta juu yake ipate kuwa ufungulivu kwa ajili ya maisha yake,
The Holy Spirit, when we put this anointing on him, to bring opening onto his life,
kama vile Musa amepaka Haruni na wanawe mafuta kwa kuifanya kazi ya Bwana.
just like the way Moses, he received Aaron, and all, as he anointed Aaron and all to do the work of God.
Na ndiyo siku ya leo tunaenda kuionyesha ile neema ambayo ilikuwa kwenye Agano la Kale ikaingia kwenye Agano Jipya, sasa inaenda kutimia kwa ajili yake kwa siku ya leo, ile mafuta ipate kuleta neema tofauti kwa ajili yake.
And today, we are going to show that grace that was in the Old Testament and it entered in the New Testament. Now it's going to fulfill onto his life today. That anointing will bring different grace onto his life.
Kwa hiyo watumishi wa Bwana, tunaweza kupaza sauti zetu tupate kuomba neema kwa ajili ya mafuta kama na haya.
Servants of God, let us raise up our voice and pray for the grace on this oil.
Baba, katika jina la Yesu Kristo naleta mafuta hii Bwana majeshi itakayo Bwana mpaka Bwana Bwana kupitia mafuta hii Yesu Kristo atafanya kazi Bwana juu ya kichwa chake, na chochote ataomba Bwana utende muujiza yako Bwana kuonekana kwa ajili yake Yesu.
Haleluya. Sante Bwana kwa neema yako. Sante Bwana kwa uwezo wako. Sante Bwana kwa sababu uko mwaminifu. Na siku ya leo ipate kuwa siku tofauti. Acha neema yako ipate kuonekana na uwezo wako upate kujidhihirisha kwa ajili yake. Ee Bwana, tunakubariki kwa sababu uko mwema.
Asante Mtakatifu Bwana kupitia mafuta hii Bwana atakayeombea wagonjwa wapate uponyaji, atakayotoa neno lako kwa ujasiri kupitia mafuta hii Bwana tutakapomwagia Yesu Kristo ipate kuleta tena wokovu ndani mwake na kutumia kazi kwa bidii, ni katika jina la Yesu Kristo.
Siku ya leo ipate kuwa tofauti kwa ajili ya maisha yake. Acha sifa na heshima, uwezo na utukufu na heshima ipate kuonekana na kukurudilia wewe kwa sababu uko mwema. Tunakubariki kwa sababu uko mwema. Katika jina la Bwana wetu Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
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 Na asubuhi ya leo mtumishi wa Bwana Ibrahim atapiga magoti,
This morning, servant of God Ibrahim will kneel down.
na wakati anapiga magoti
And as he kneels down,
tutamzunguka
we are going to surround him.
na kamera inaweza kupita pande nyingine,
And the camera can come on the side.
na kwa neema ambayo tumepewa
By the grace that was rested onto them,
kwa utumishi ya utume
as serving of leaders,
na mamlaka ambayo tumeagizwa kulingana na maandiko,
and the authority that they have been given according to the word.
siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 6
Today, the 2nd of June, 2024, is a day different in the life of Ibrahim.
24 ni siku ambayo iko tofauti kwa maisha ya Ibrahimu. Anaenda kutawaziwa kuwa mchungaji wa huduma ya Sayuni,
It's going to be clean as a leader of the ministry of Zion.
kiongozi ambaye anaangalia Canada mzima
The leader that will look onto all Canada and And all U.S.
na Amerika kwa ajili ya huduma ya Sayuni.
For this ministry of Zion, we are going to anoint him as a leader.
Tunaenda kumpaka mafuta kama vile kiongozi. Neema ya Bwana ipate kuwa juu yake, Roho Mtakatifu atende kazi pamoja na yeye.
The grace of God to rest on him. The Holy Spirit to do work unto him.
Kanisa la Bwana mtasimama wakati mnanyosha mikono yenu miwili juu na kumwombea neema ya Bwana juu yake.
Church may rise up when you lift your hands up and pray the grace of God upon his life.
Tutakuwa tunampaka mafuta
We are going to put that anointing onto him and to pray for the glory of God to rest onto him.
na kumwombea utukufu wa Bwana upate kuwa juu yake. Tafadhali sana, acha tupate kumwombea Bwana na kiri yale maneno makuu ambayo nataka Bwana apate kumtendea kwa ajili ya maisha yake.
Let us pray for him, church, and declare big words that we want God to do unto his life.
Na mimi nitakuwa nikikiri yale ambayo Bwana ametuongoza tupate kumwombea.
And he's going to declare what God will lead them so they can pray.
Mtumishi wa Bwana Ibrahimu,
Servant of God Ibrahim,
siku ya leo kwa neema ambayo tumepewa,
today by the grace given unto us,
kwa hiyo tunakupaka mafuta kama vile kiongozi wa huduma ya Sayuni.
we anoint you as a leader of Zion ministry.
Neema ya Bwana ipate kuwa juu yako, kama vile mafuta imedondoka kwenye mandevu ya Haruni na kushuka chini.
The grace of God rests on you. As the oil flowing onto the beard of Aaron and going all the way down, may the grace of God go on your head and come all the as the leader, so you can have authority to heal the sick, authority to pray for people, miracle follow you.
Acha neema ya Bwana itoke kwenye kichwa chako na kushuka chini, kama upate kuwa na uwezo wa kuponya wagonjwa, upate kuwa na uwezo ya kuombea watu. Miujiza ifuatane pamoja na wewe. Kila kitu ambayo unabariki ibarikiwe, kila kitu ambayo unalaani na ilaaniwe.
Everything you bless, it will be blessed. Everything you curse, it will be cursed.
Uwezo tunaitia kwa ajili yako, na neema ya Bwana simame pamoja na wewe.
The authority is put onto you. The grace of God upon you.
Tunakubariki kama vile kiongozi, kama vile mchungaji ambaye utaangalia kanisa zote za Sayuni hapa Canada na kuendelea.
Bless you, leader, as the leader that will look all the churches of Zion here in Canada and to continue.
Acha jina la Bwana lipate kubarikiwa na utukufu wa Bwana upate kuwa juu yako, kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen.
May the name of God be praised and the glory of God be upon you in the name of Jesus. Amen.
Ibrahimu anaposimama, jameni, shangilia kwa makofi na vigelegele.
As Ibrahim is standing up, clap your hands for Jesus.
Siku ya leo, kama vile tumewatangazia, kama vile mchungaji, tunaenda kumuwekea hii kipaji ambayo iko nyeupe, kwa sababu yeye ni mwangalizi wa makanisa.
Today, as we announce, as a leader, we are going to put that authority that is white, because he's the leader of the churches now.
Sasa anakuwa pastor reverend ambaye anaangalia makanisa zote.
He's a reverend pastor, the one that will look all the churches.
Wewe hauhitaji tena kwenda Nouvelle Zelande, ila siku ya leo tunaenda kumwekea kipaji kama na hii, jinsi ilivyo mweupe na roho yake ipate kuwa mweupe.
Don't go New Zealand. But today, we are going to put that authority onto him. The way it is white, and his heart will be white.
Neema ya Bwana ipate kuwa juu yake.
The grace of God will be unto him.
Mtumishi wa Bwana Ibrahimu, leo umetangaziwa mbele ya mkutano na mbele ya watu wote kwenye kona nne zote za ukumbi kama na huu.
Servant of God Ibrahim, today you've been announced in front of service and all people, onto the four corners of this ministry.
Mungu wako shahidi na watu wako shahidi.
The Lord is your witness, and people their witness.
Umetangaziwa kuwa mchungaji asili asili asilimia.
You have been announced as a leader.
Hakuna kitu tena kinakufunga, umefunguliwa na neema ya Bwana imekuwa juu yako, na Bwana akubariki sana.
Leader, leader, leader. There is nothing to tie. You have been set free, and the grace of God is upon you. And may the Lord bless you.
Amen.
Amen.
Amen. Congratulations. Mungu akubariki.
Congratulations. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kwa kuendelea kuwaombea watumishi wa Bwana na wajakazi wa Bwana,
As we continue to pray for the servants,
kwa kusema ukweli hatutakawia tena.
we are not going to take long.
Tunaenda kumualika Mama Nyasa Kongolo apate kusogea mahali hapa.
We are going to invite Mama Nyasa Kongolo to come in front here.
Ni siku ambayo iko tofauti kwa maisha yake.
It's a different day onto our life.
Sogea mama. Mama, tunaenda kumwombea kama vile mzee wa kanisa
We are going to pray for you as a woman leader
ambaye amesimama pamoja na mchungaji, kwa sababu hakuna kazi ambayo inaweza kuendelea
that you stand with your, that there is no one can go forward if there is no any help.
kama hakuna msaidizi. Hakuna kazi ambayo inaweza kusimama kama hakuna yule ambaye anasimama na watumishi wa Bwana.
There is no one that can stand as there is not the one that stands with the servant of God.
Na siku ya leo tunaenda kumweka ama kumtawaza, kumweka wakfu kuwa mzee wa kanisa
And today we are going to wash her to be the elder of this church, the one who stand with Reverend Ibrahim, so they can proclaim the good news.
ambaye atasimama pamoja na Ibrahimu ili wapate kuitangaza kazi ya Bwana. Na siku ya leo ambayo tunaenda Mwekea mafuta, neema ya Bwana ipate kuwa juu yake.
And today we are going to anoint that the grace of God will rest on her.
Mama, utapiga magoti.
Mama, you are going to kneel down.
Wachungaji, msichoke, tuna kazi nyingi sana kufanya mahali hapa.
Leaders, we invite you have too much work to do. God will rest on her.
Tunamwalika Ibrahimu apate kusogea mahali hapa.
We are going to invite Ibrahim to come closer.
Kwa hiyo kwa jioni ya leo
This evening,
tunaenda kumpaka Mama Nyasa Kongolo mafuta.
we are going to put Mama Nyasa Kongolo anointing.
Tunamtawaza kama vile mzee wa kanisa.
We wash her as the elder of this church.
Acha neema ya Bwana ipate kuwa juu yake na mkono wa Bwana upate kumuonekania.
May the grace of God rest on her and the hand of God be resting on her.
Kila kitu anachokigusa kibarikiwe.
That everything she will touch will be blessed.
Anapoingia na kutoka aone neema ya Bwana.
That when she go out and come in, the grace of God, the Holy Spirit will do work unto her.
Roho Mtakatifu apate kutenda kazi kwa ajili yake. Kila kilichokuwa kimefungwa kifunguliwa.
Everything that is tied will open.
Abarikiwe kutoka kwako Bwana.
May she be blessed from God.
Neema yako itembee zaidi ya kawaida.
The grace of God to rest over her.
Tunakubariki kwa sababu uko mwema, uko Mungu mwaminifu.
We call you because you are God. You are wonderful.
Kwa miaka mingi wamengojea siku kama na hii, ila neema yako imeonekana siku ya leo.
And today, your grace is being revealed.
Tunakubariki Bwana kwa sababu uko mwema na uaminifu wako endelee kuonekana.
We bless you, Jesus. And your glory shall be revealed.
Acha jina lako litende kazi kwa ajili ya maisha yake.
May your name be praised unto her life.
Umpatie hekima ya kuingia na kutoka, ajue kushauria, aendelee kutia moyo na kuhimiza kazi yako.
May you give her wisdom to go out and come in, so she can know how to lead, so she can know how to encourage, so she can know how to work in your work.
Tunakubariki kwa sababu uko mwema. Acha sifa na heshima, uwezo na utukufu ipate kukurudilia kwa sababu uko mwema.
May glory, authority be all to you, because you are wonderful.
Kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. Amen. Praise God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kabla tujamalizia, tunamkaribisha Ibrahimu Kishuka apate kuja mahali hapa.
We are going to invite Ibrahim Kishuka to come here.
Ibrahimu Kishuka, angalia watu.
Ibrahim Kishuka, look unto people.
Mimi kwa ushuhuda ambao nilio nayo kwa miaka mingi, haijalishi jinsi alivyo, mnamwona bado angali kijana, lakini kuna huduma ambayo iko tofauti ndani mwake,
Me by testimony that I have all the years, it doesn't matter how it is. You see him is young, but there is a ministry into him.
na kwa huduma ambayo iko tofauti ndani mwake, siku ya leo tunakuja kumwombea kama vile shemasi, ila sijui kwa miaka ambayo inakuja
And the ministry that is different inside of him. Today we are going to bless him as the deacon. I don't know the years that are coming.
atakuwa nani.
He will be who?
Tafadhali, naona mwingine mchungaji ako pale nyuma, anaweza kusogea huku mbele.
I see another leader behind come here in front.
Na siku ya leo tunaenda kumbariki Ibrahimu
And today, we are going to bless Ibrahim as the deacon of this church.
kama vile shemasi wa kanisa, na tunajua ile kazi ambayo anaenda kuifanya
And we know the work that he will do.
itakuwa kazi ambayo iko tofauti.
It will be a different work.
Sijui kama mke wako ako mahali hapa.
I don't know if your wife, she's here.
Oh, ujitahidi mama kuja.
Try your best, come.
Hatuombee mke wake, lakini anakuja kusimama pamoja na mume wake
She's going to stand with her husband
kwa kumtia nguvu.
to encourage the husband.
Ibrahim, simama hapo mbele na mke wako atakuwa hapa nyuma.
Ibrahim, stand there, and your wife will be behind.
Asante sana.
Thank you.
Kwa hiyo hii kapo tunaenda kubariki baba wa jamaa hii kama vile shemasi, na neema ya huyu baba itaingia kwa mama na inaingia kwenye ukoo wote, ile ambayo tunaamini yule Mungu ambaye amemfuata atamtendea mema, atamkumbuka.
Today, this couple, we are going to bless the father of this family as a deacon. And the grace of this father will enter into the woman and will enter into their generation. The what we believe, the God that following will do wonders, will remember him.
Na siku ya leo ambayo amepakwa mafuta itakuwa mlango wa baraka kwa ajili ya maisha yake.
And today as we anoint him, it will be an open of blessings on his life.
Ibrahim, unaweza kupiga magoti tupate.
Ibrahim, you may
Wachungaji, tafadhali tusogee mapande hii.
leaders come close.
Basi hata tuweke mikono yetu kwa ajili yake juu, na kanisa tupate kumwombea Ibrahimu, tumkirie mambo mazuri, na tunaamini neema ya Bwana itakuwa juu yake.
Let us lay the hand on the church. Pray for Ibrahim and declare wonders, and we believe the grace of God shall upon him.
Asante Bwana kwa uaminifu wako.
Thank you, Jesus.
Bwana, tunaachilia Ibrahimu mikononi mwako kwa neema ambayo umetupatia.
Father, we bring him into the grace that is anointed with oil, so he can be the deacon of the church of Zion.
Tumempaka Ibrahimu mafuta ili apate kuwa shemasi wa kanisa la Sayuni. Acha neema yako itawale kila mipango ya muovu tunaipiga chini katika jina la Yesu.
May your grace be every plan of the enemy destroy in the mighty name of Jesus.
Umkumbuke na kumsaidia.
May you remember and help him.
Wema wako usimame, uwezo wako usimame kwa ajili yake.
Father, may you stand. May your authority stand on his life.
Tunashukuru kwa sababu uko mwaminifu.
Thank you because you are wonderful.
Asante kwa kumtendea mema, asante kwa kumkumbuka, asante kwa kumsaidia, kwa sababu wewe uko mwaminifu Bwana.
Thank you for remembering. Thank you for remembering. Thank you for helping him. Because you are wonderful.
Acha sifa na heshima, uwezo.
May glory and honor,
Akusaidie sana kwa kazi.
May God help you for the work that you are doing.
Asante sana watumishi wa Bwana, mnaweza kuwasalimu na kuwapatia congratulation, kisha baadaye tunafikia karibu mwisho wa mkutano,
Thank you, leaders. You may greet them, give them congratulations, and then after, we are coming to the end of our service.
ila kuna yale ambayo inasalia ili tupate kuifanya.
But there is something that we need to do.
Ambayo inasalia ndiyo hii.
What is deserved is this.
Kama yeye ni mchungaji wa kanisa
If he's a leader of the church
na wale wote ambao wamesimama pamoja na yeye,
and all that stood with him,
kama vile wamesimama mahali hapa, na yeye kama vile kiongozi, ndiyo timu ambayo anatumika pamoja nao
as they stand here, as the leader, is the team that is going to work with to the ones that have been prayed for.
kwa wale ambao wameombewa, ila wengine wanatumika pamoja na yeye bado wako kwenye mkutano, na kwa siku ambayo inakuja watakuwa wameombewa.
And others can work with him. They are in the service, and the time that comes, they will be ordained as well.
Jambo ya kwanza ambayo tunaenda kumkabidhi mchungaji wa kanisa kama na hii,
First thing that we are going to give to the servant, to the leader of this church.
tunaenda kumkabidhi mchungaji wa kanisa, hii ndiyo document officially
We are giving the leader of the church, this is the official document
ya kufanya kazi hapa Canada.
to do the work here in Canada.
Kwa hii document inakuruhusu wewe kufanya kazi mahali hapa, mahali pote kwenye unaweza kufungua kazi.
This document authorizes you to do work onto here and all over that you may open this ministry.
Hapana kuogopa.
Don't be afraid.
Kama vile wamemwambia Joshua, mahali pote kwenye atatia mguu itakuwa mahali pake, na ndivyo hivyo na wewe, mahali pote kwenye utatia mguu itakuwa mahali ambapo Bwana amekupatia.
As they told Joshua, where you put your feet, it will be your own territory. And that is how it be. Wherever you put your feet, it will be where God will give to you. Do not be afraid.
Usiogope, uwe na moyo wa ushujaa, na Mungu atakutangulia kwa yote.
Be courageous as a soldier, and God will go with you in everything.
Na zaidi ya hiyo,
And again,
kama vile huduma ya Sayuni
as the leader, as the ministry of Zion,
hii iko certificate yake ya kuombewa
that is the certificate of ordination.
kama vile mchungaji.
As the leader.
Na kwa siku ya leo tunatangazia ya kwamba Ibrahimu amepewa nafasi
And today, we are announcing that Abraham has been given to a place of blessing marriage,
ya kubariki ndoa, ya kutengeneza meza ya Bwana,
of doing Holy Communion, of baptizing,
ya kubatiza na kila huduma yote ambayo watumishi wa Bwana wanaweza kufanya.
and all the ministry that servants of God can do.
Siku ya leo inakuwa siku ambayo Ibrahimu amepewa hiyo mamlaka.
Today is the day that they give him that authority.
Jua uwe mwangalifu kwa maneno yako,
Be very careful by your speech, because now, what you speak,
kwa sababu saa hizi neno ambayo unasema isije ikawapate watu.
it won't go on to.
Mimi sikuombee roho ya Eliya ndani mwako ya kusema Bwana na ushushe moto kangamize watu.
I'm not praying for the heart of Elijah. God bring fire and destroy.
Chunguza maneno yako kwa hekima.
Look your word.
Mtu akisema neno mbaya kwa ajili yako,
When someone talk bad unto you,
tafadhali sana nyamaza, enda zako, kwa sababu neno ambayo unaweza kusema kwa mtu anaweza kufikiria ni mzaa, inaweza ikampata, lakini hakitaki ipate kukuletea shida.
relax and go. Because the words you may speak unto people, you may think it's playing, but it may affect and you don't want it to bring problems.
Miriam na Haruni
Miriam and Aaron,
walienda kinyume ya Musa kwa sababu alikuwa mdogo.
they went against Moses because he was little.
Kwa sababu Musa hangesema maneno mabaya kwa ajili ya Miriam na Haruni, lakini hasira ya Mungu ikaja na Miriam akapigwa na ukoma.
Moses could have not said bad word unto Miriam and Aaron, but the wrath of God came, and Miriam, she got leprosy all over.
Yule ambaye ameombea Miriam kutakasika
The one that prayed for cleansing, it was Moses.
ilikuwa Musa, na ndivyo na wewe ulivyo.
And that is how you are.
Umepewa hiyo mamlaka chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu
You have been given that authority under the leading of the Holy Spirit
kuonya, kukemea na kuombea watu.
to advise and to rebuke and pray for people.
Kanisa nimewatangazia asubuhi ya leo, mnapomuona mzee Ibrahimu Kishuka,
Church, I've announced this morning, when you see Ibrahim, Elder Ibrahim Kishuka,
kama ulikuwa unafanya mzaa pamoja na yeye, acha nikuulize, ukimuona kimbia,
if you are doing job with him, let me tell you, when you see him run.
kwa sababu wakati mwingine unaweza kufanya mzaa, yeye akukuwa kwenye mudi ya mzaa, kisha anasema na tubu ije jangwani, kisha unaona unapata magonjwa ambayo haijulikani.
Because sometimes you can do, but he wasn't in the mood of jokes. And then you see you get sickness that you don't know.
Ndivyo tumekueleza mtumishi wa Bwana, uwe mwangalifu, sikia mingi kabla ya kusema kwamba Roho Mtakatifu apate kuandika.
And that is why we tell you, servants of God, be very careful. Hear much. Before you talk, ask for the Holy Spirit to lead you.
Tafadhali sana usiangamize watu kunywa kwa kama vile
So you won't destroy people.
Bwana awabariki wakati
May God bless you both. You may have it.
Amen. Asante sana.
You may have it. We have only like 10 minutes, and it's a wonderful time that is needed
10, 15 ili tupate kumalizia, na ni muda mzuri ambao inatakikana tupate kuandaa ili tupate kuondoka, ila hatuwezi kuondoka kama tutoe sadaka.
so we can prepare, so we can leave. But we can't leave without giving offering.
Je, kuna watu ambao wamekuja na sadaka mahali hapa?
Is there people that have offering this place?
Kama Bwana amekubariki,
Come on, if God bless you, if God bless you, come and give.
kama Bwana amekubariki kabisa, unaleta sadaka na itakuwa vizuri sana kwa kuifanya kazi ya Bwana.
It will be good to do the work of God.
Haijalishi jinsi ilivyo,
It doesn't matter how it is.
kuja ulete sadaka yako.
Come and give to the Lord.
Na wakati unatoa sadaka yako, itakuwa neema kubwa kwetu kwa kumkaribisha mtumishi wa Bwana Ibrahimu apate kusema neno kwa ajili ya kanisa,
And when you are giving, it will be a grace to us to welcome the servant of God, Ibrahim, so he can speak some word onto the church.
na baadaye nitakuja kufunga mkutano kwa maombi.
And after, we are going to close the service.
Ila usiondoke, kwa sababu tutakuwa pale nyuma.
But do not leave because we are going to be there.
Kuna baraka kidogo ambayo inatungojea pale nyuma, na Bwana atakubariki na atakubariki.
There is a blessing that is waiting for us there. And God will bless you.
Karibu sana mtumishi.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Sema amen wa Mungu.
Say amen by the glory of God.
Tunamshukuru Mungu sababu ni mwema
We thank God because He's wonderful.
na aliandaa siku yake ikuwe kama hii
And He prepared today to be like this.
ambayo Bwana aliandaa,
That God prepared.
hakuna mtu anaweza kuipinga.
There is no one that can stop.
Basi tunashukuru Mungu, na kitu ya thamani sana nasema
We thank God. And something that I just said,
asante kwa wachungaji, mapastors, ndugu, marafiki ambao wametoka London, mahali fasi yote hapa Windsor na kufikia huko na huko.
thank you for all the leaders, pastors, reverends, friends, the one that left London, everywhere, Windsor, to come there and there.
Tunasema asante kwa support yenu.
We say thank you for your support that you have given to us.
Acha Mungu awabariki na endelee kuwatendea mema
May God bless her, and may God do wonderful things.
na endelee kuwakumbuka.
And God remember you.
Nashukuru sana kwa yote Bwana ameifanya siku ya leo.
We thank you for all that God has did today.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hiyo ni sauti ya mchungaji Ibrahim.
That is the voice of the leader, Abraham.
Hatutakuwa tena ambaye tumeletewa kwa jamaa na kanisa la Sayuni ili neema ya Bwana ipate kuwa juu yake.
The one that was given into the family of the Church of Zion, so that the grace of God will be upon the child. We'll request you to take the baby.
Na wakati tunachukua mtoto ili apate kubarikiwa, baba atapaza sauti na mimi nitapaza sauti ili neema ya Bwana ipate kuwa kwa ajili ya mtoto kama na huyu.
As you take the baby so it can be blessed, Father will raise the voice, and I will raise the voice, so the grace of God will be onto the child.
Hata tupate kumwomba Mungu.
Let us pray.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, namleta mtoto huyu Bwana.
Haleluya, tunakubariki Bwana. Asante kwa neema yako na uwezo wako.
Ulisema kwamba acha watoto wadogo waje kwako Baba.
Asante kwa sababu wewe uko mwema na mwaminifu.
Baba, tunamleta mbele zako Bwana, umlinde na kumchunga Bwana majeshi, damu yako Bwana endelee kumfunika na neema juu yake Bwana.
Tunaachilia mtoto mikononi mwako, tunamfunika na damu ya Yesu Kristo. Neema yako ionekane kwa ajili yake.
Baba, tenda mambo kwa ajili yake Bwana.
Kila mipango ya mwovu tunaipinga shule katika jina la Yesu.
Tunapinga mipango yote ya shetani, pepo za magonjwa tunakataa kwa ajili yake, nguvu zote za wachawi tunakataa kwa ajili yake Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Acha uwezo wako pate kusimama, umtendee mema, umkumbuke baba, umkumbuke mama. Wema wako usimame zaidi ya kawaida.
Baba, upate kumchunga Bwana, damu na neema juu yake Bwana majeshi.
Tunakubariki kwa sababu uko mwema, wewe uko mwaminifu, wewe unaweza, wewe unatosha, wewe unastahili.
Wewe ni Mungu wa upendo, endelea Bwana kumlinda na kumchunga Baba. Tunapinga nguvu zote za giza, pepo zote za wachawi, pepo zote za warozi tunaenda kuharibu katika jina la Yesu Kristo.
Asante kwa sababu ya uaminifu wako. Mipango ya mwovu tunaipinga shule katika jina la Yesu. Tunakubariki kwa sababu uko mwema.
Baba, tunamfunika na damu yako Yesu.
Asante kwa kumbariki na kumnyenyekea.
Bwana, anapolala kuamka Bwana, tunaomba ulinzi na kumlinda Bwana, mpatie nguvu, mpatie hekima, mpatie akili katika jina la Yesu Kristo.
Acha aone uwezo wako, acha aone utukufu wako. Tunakubariki kwa sababu ya uaminifu wako. Wewe uko yote ndani ya yote na katika yote.
Asante kwa sababu utatenda Baba.
Sifa na heshima, uwezo na utukufu kurudilia.
Analeta wazazi wake katika mitakatolo yako Bwana. Baba, wanapomnyonyesha mtoto huyu Bwana, acha Bwana maziwa iwe chakula kizuri Bwana.
Wampatie Bwana hekima ya kuijua neno lako, apewe hekima ya kuona neema yako. Ee Bwana, watendee mema, usimame pamoja na wao Bwana.
Acha Bwana walinde mtoto huyo, acha wachunge mtoto huyu Bwana, kupitia nguvu na miujiza yako Bwana.
Asante kwa sababu ya uaminifu wako, katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru.
Linda familia hii Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Bwana, tunakubariki kwa sababu uko mwema. Asante kwa neema yako na uwezo wako. Asante kwa jamaa ya Samuel ambao wameona kuleta mtoto ili apate kuombewa.
Acha wabarikiwe, uwapatie hekima ya kuchunga mtoto huu, uwajalie neema ya kuzaa mapasa, uwajalie neema ya kuleta wengine waone mkono wako mahali ambapo mambo yalikuwa magumu, ishinde katika jina la Yesu. Asante kwa kuwabariki na kuwatendea mema. Mikononi mwako tunaachilia jamaa yake, mikononi mwako tunaachilia jamaa yote ya Sayuni, na sote tuseme amen. Bwana awabariki sana, amen.
Amen, amen, amen.
Chanson connue par tout le monde. Et biso pe tozoyembela Nzambe lolenge wana.
Haleluya.
Yes.
Yesu wani Yesu Yesu Papa chena kulekela wewa anu wewa musankishe Yesu. Hallelujah. Yesu ngakusengelela Chamagande Balojina wabimane benda bakeba moyo wanyi bambula twela kubyanza ni mafuma Yesu benda bakebangana nanye benda bafuna bambani jalelu bayaya nanye kula wani kumbega dikaya bayaya nanye mambwani we yoyoyo. Hallelujah. Yesu ngakusengelela Chamagande yo.
Est-ce que tu peux acclamer pour le roi de rois?
Hallelujah. Yesu ngakusengelela. Hallelujah. Oh, wamwite mubako. Hallelujah.
Tu bouges un peu de là où tu es.